Story kubwa town ni kuachana kwa Harmonize pamoja na Kajala. Wengi wakawa wanajiuliza Harmonize zile mbwembwe zote kutoa Range mbili na nini, itakuwaje? Atamwacha nazo bidada kufanya ukitenda wema sahau nenda zako, au atazichukua? Wengine wakasema bro kashazichukua. Mbea Juma Lokole akasema kwamba kuna siku bidada alikuwa gym, so Harmonize akawatuma watu pale, wakaenda wakachukua funguo ya Range wakaondoka nayo, sijui wakamwambia kama atarudi na taxi nyumbani, kama atarudi na Uber atajua mwenyewe. Lakini Range zimechukuliwa kwa mujibu wa Juma Lokole. Ila kwa video ya leo ambayo Kajala ameishia kupitia Insta story yake inaonyesha Range bado anayo. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry na niko tayari kukupitisha kwenye hii story bana. Range ni kitu kikubwa, hakiwezi kuwa kinaenda kimya kimya, tunazungumzia hela ndefu ujue. So, katika pita pita zangu leo nikapita kwenye Instagram ya Kajala. Ujue nampenda sana Kajala, ni mtu wa mazoezi, mtu wa gym gym. So nikawa nataka nichukue new target ya mwaka 2023. Mazoezi ya kufanya ni ya kutengeneza hips or what. So nikaamua nipite kwa Kajala nione mazoezi ambayo leo ameyafanya. Unajua Kajala ni mtu wa kushare sana. Akienda gym, akienda mazoezi anavyofanya na nini, kila kitu anashare pale. So nikawa naizingatia sana video yake. Na ameweka ngoma ya Khalid inaitwa Better, Nothing Feels Better Than This. So alikuwa na maana kwamba hakuna kitu kinachomfanya ajisikie vizuri sana zaidi ya kufanya mazoezi. Ila hilo sio swala, nimeingizia tu, nimechop mara moja. Lakini swala kubwa ni kwamba kwenye ile video ambayo Kajala ameipost kuna shot inaonyesha gari nje, na ile gari ni Range. Unakumbuka Range ambayo Harmonize alimpatia Kajala ilikuwa na plate number ambayo ina jina lake, yani imeandikwa Kajala. So ile Range ambayo inaonekana pale pia imeandikwa Kajala. Sasa je, Kajala amenunua Range akaweka plate number ile, au Range ambayo Harmonize alikuwa amempatia hapo mwanzo, zile mbili, mojawapo amebaki nayo, au zote Range mbili anazo Mama Paula, au imekuwaje? Ila nilichokiona hapo ni kwamba kwa upande wangu mimi naona kwamba Range hazijachukuliwa bana, zipo kwa bidada, au kama imechukuliwa moja tu. Moja bidada yuko nayo na anaendelea kutamba, anaendelea na mishe zake. Unajua Kajala amerudi kutoka South Africa ambapo alikuwa na binti yake Paula. Sijui kama ilikuwa ni vacation kwa sababu ndio miezi yenyewe, au sijui kama walienda kibiashara, sijui, ila washarudi Bongo. Na Paula tumeona yuko busy dukani kwake sasa hivi, ana post mzigo mpya na nini. Kajala naye pia kasharudi kazini, kwa maana ya kasharudi zake gym na vitu vingine ambavyo huwa anavifanya kwenye daily routine yake. Sasa hii Range ndio inaleta maneno, ni kwamba Bwana Rajabu Harmonize hajachukua Range yake au ameichukua Kajala kanunua ya kwake. We kwenye kununua hapo niache kwanza, ila nachohisi ni kwamba hisia tu zinanipeleka, msininukuu vibaya, ni hisia zangu zinanipeleka huko kwamba wawili hawa huenda hawajaachana, ni mambo ya kibiashara, kwa sababu ups and downs kwa penzi la Harmonize na Kajala zimekuwa ni nyingi na hatujui, yani hawa watu huwezi ukaongea ni kipindi gani wameachana kweli, ni kipindi gani bado wako pamoja, yani you can't tell, huwezi ukajua yani kipindi gani ambacho wanafanya business, kipindi gani ambacho wameachana kweli kweli. Ila this time around nimekuja kukuambia kwamba Range ipo na Range bado anaiendesha Kajala mwenyewe, kwa sababu kama ameenda gym na ameenda na Range, na hii sio kwamba ni video ya TBT, no, ni new video ambayo ameishia kupitia Insta story yake, inamuonyesha akiwa gym akiwa anafanya mazoezi, huku Range ikiwa nje ameipark pale anasubiria amalize mazoezi then arudi zake nyumbani na Range. Sasa hii Range hii gari vipi? Harmonize mbona kama alisema wameachana. Sasa sawa wameachana, ila tunazungumzia Range, lakini kuna maneno mengine na watu wengine Instagram naona wanasema Hii Range hawezi kuichukua kwa sababu kuna kipindi alionyesha kwenye card aliandika jina la Kajala. So hawezi kulichukua. Technical ni gari la Kajala. Hata kama Harmonize ndo alitoa pesa yake mfukoni ili kununua hiyo gari, lakini kwenye card kama aliandika jina la Kajala, well done my friend, hilo gari ni la Mama Paula. Sasa kuna video moja pia kama jana uliiona, Paula alikuwa anampiga picha wao yule Ben nani? Ben something huko. Ila anaitwa Ben. Bernard Atilio. Bernard Atilio, right? Thank you director. Thank you Monsul. Bernard Atilio akawa anamtania Paula kwamba nasikia mmepokonywa Range. Paula akamind sana kama hivi wewe una akili wewe? Ni kwamba hiki kitu kimetrend sana mpaka yule photographer wao akawa anawatania, means ni kitu ambacho kina trend sana mtandaoni na nini. Lakini at the same time nikawaza kama kweli wamepokonywa Range, Bernard anaweza akawa anamtania hivyo mtoto wa madam aliyakuwa ni kitu cha kweli. Hapa ndo nakuja kurelate na hii Range ambayo nimeiona leo. Huenda Range iko kwa Mama Paula na mambo yote yako fresh, wana push Range na mambo mengine yanaendelea. Ndio maana hata Bernard alipata nguvu ya kumtania Paula kwa sababu anajua si kweli. Kama ingekuwa imechukuliwa kweli hiyo story huwezi ukai bring up kwa sababu ni story ambayo ina boring. Lakini kama ni story ambazo ziko mtandaoni hazina ukweli wowote, it's okay to tell kwamba hey, nasikia mmepokonywa Range bana, siku hizi hamna Range. Kumbe utakuta muda huo wenyewe alishuka kwenye Range hiyo hiyo. So story kubwa ambayo ina trend as I said ni Harmonize na Kajala kuachana, lakini pia watu wakawa wanapigia mstari kwamba Kajala ilibidi arudishe vitu vyote ambavyo alipewa na huyu Makonde wetu, huyu mwanajeshi ambaye tarehe 25 ana show yake ambayo hataki mtu aalikwe aende kwa mwaliko maalum au aende kwa free ticket. No, kila mtu anatakiwa anunue ticket. Huyu Makonde ndo ninayemzungumzia, lakini story hazijawa confirmed bana kama Range ipo au Range iliyopo ni kanunua mwenyewe au vipi, lakini nikiconnect dots naona kabisa kwamba hii Range itakuwa haijachukuliwa, na huenda sababu kubwa ya kutochukuliwa hii Range ni kwa sababu bidada jina lake lipo kwenye kadi, lakini pia kama jina lake halipo kwenye kadi, lipo jina la Rajab Kahali. Anaitwa Rajab Kahali, right? Hey, Harmonize anaitwa Rajab Kahali. Yeah, Rajab Kahali. Kama ndio jina lake lipo kwenye card, basi jua hii Range ipo kwa Kajala, ila hawajaachana. Mark it from me and take it from me kwamba hii Range kama kwenye card liko jina la Rajab na Range bado yupo nayo Kajala, basi hawajaachana, ila tu ni michezo miwili mitatu ambayo siku zote tumekuwa tukichezewa. Oh yes, Range iko kwa Mama Paula. Je, wameachana wa watu au ni mambo ya business? Kwa sababu mwanangu Rajabu namjua kwenye business yuko very active. So kama kutakuwa na chochote kitaendelea nitakuja kukuambia hapa hapa kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jer, and endelea kucomment, endelea kulike pamoja na kusubscribe kwenye hiyo alama nyekundu, alafu bonyeza alama ya kengele. Tuwe na washikaji waambie Chemba la Entertainment.